Katika viwanja vya Serena, katika ukumbi wa Serena, katika hoteli ya Serena. Okay. Engineer Hersi ndio huyo ameshawasili katika hoteli ya Serena ambapo tukio la Young Africans litafanyika. Mpaka sasa hivi bado hawaja unveil, bado hawajaweka wazi watafanya nini ama wanataraji kufanya nini, lakini sisi tupo tayari kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kitajiri. CEO wa Young Africans Andre Mtine naye pia kashawasili katika eneo hili ambalo shughuli hiyo ya Young Africans itafanyika. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Ali Said naye tayari ameshatia kambi, lakini pia kocha wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Mohamed Nabi pia yuko hapa. Wajumbe wa kamati mbalimbali za Young Africans na wenyewe wamekwisha wasili. Kwa hiyo muda si mrefu tukio ambalo Young Africans wametease kwamba wananchi mko tayari kufurahi, pengine wananchi likawekwa wazi na mkalifurahia ama mkafurahi kwa namna ambavyo viongozi wa Young Africans kiujumla wameweka wazi kwamba watakifanya. Nini kitafanyika bado linabaki kusalia kuwa swali kwa watu wengi sana. Nimekushirikisha nawe katika mitandao yetu ya kijamii, tuandikie kile ambacho unahisi pengine ndicho kitafanyika, ndicho kitawafurahisha wananchi, ni nini? Bado unayo fursa ya wewe pia kushiriki na sisi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii. Lakini huo ndio uongozi wa Young Africans. CEO tayari ameshafika pamoja na president, coach wa Young Africans ameshafika. Ikumbuke tu kuwa Young Africans mbali ya kuwa ni vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara, wana kibarua cha kuwakilisha nchi katika michuano ya shirikisho barani Afrika mwezi huu unaokuja wa pili katika nchi ya Tanzania. Wao ndio wawakilishi pekee katika michuano hiyo ya shirikisho na ni katika hatua ya makundi.